Sekretarieti ya Ajira imetoa tamko rasmi juu ya muafaka wa wale waliokuwa wamesitishiwa usaili katika kada za ualimu na amali na biashara. Barua yenyewe inasomeka hivi: Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, Jengo la Utumishi UDOM na eneo la Dr. Asha Rose Migiro, SLP 2320 Dodoma. Imeandikwa tarehe 31 Disemba 2024. Taarifa kuhusu usaili wa kada za ualimu. Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilianzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 29 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298 iliyorejewa 2019, ambayo inaelekeza kuwepo kwa chombo maalum cha kushughulikia mchakato wa ajira katika utumishi wa umma. Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilitoa taarifa ya kusitishwa usaili wa walimu tarehe 17 Oktoba 2024, ambapo taarifa hiyo ilitokana na tangazo la kuitwa kwenye usaili la tarehe 15 Oktoba 2024. Hivyo, kupitia tangazo hili, Katibu wa Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma anapenda kuwatangazia waombaji kazi wote wa kada za ualimu ambazo usaili wao ulisitishwa kwa muda kuwa usaili huo utafanyika kuanzia tarehe 14 Januari 2025 mpaka tarehe 24 Februari 2025. Ratiba ya usaili huu inapatikana katika tovuti ya Sekretarieti ya Ajira na mitandao rasmi ya kijamii ya taasisi. Vilevile, Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma anawajulisha wasailiwa wote wa kada za ualimu kuwa usaili wa kuandika na mahojiano ya ana kwa ana utafanyika ndani ya mikoa wanayoishi wasailiwa na watapangiwa vituo vya kazi kulingana na ufaulu wao popote nchini. Hivyo basi, waombaji kazi kada za ualimu na wale walioomba kwa ajili ya kada za amali na biashara mnatakiwa kuuisha taarifa za makazi ya sasa ambayo ni current physical address kwenye mfumo wa Ajira Portal ili muweze kupangiwa kituo cha kufanyia usaili jirani na maeneo mnayoishi kwa sasa. Tangazo la majina kuonesha mtakapofanyiwa usaili litatolewa tarehe 6 Januari 2025 kupitia tovuti ya Sekretarieti ya Ajira, mitandao rasmi ya kijamii ya taasisi na akaunti za waombaji kazi kwenye mfumo wa Ajira Portal. Vilevile, kwa wale wote walioitwa kwenye usaili wanatakiwa waje na vyeti vyao halisi vya taaluma, cheti cha kuzaliwa pamoja na kitambulisho halisi kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyotambulika ni pamoja na kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, hati ya kusafiria, leseni ya udereva, kitambulisho cha kazi, barua ya utambulisho kutoka ofisi ya serikali ya mtaa unaoishi au shehia. Aidha, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inawakumbusha watafuta fursa za ajira wote kuwa mchakato wa ajira unaendeshwa kwa kuzingatia misingi ya sifa, haki, usawa na uwazi. Hivyo mnapaswa kujiepusha kutoa rushwa na kupokea taarifa potofu. Imeandikwa na Laini Chawala, mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa serikalini. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, na hii ni R' TV Tanzania.